Jengua wazee, lakini utamzungumzia Jengua, kuna Msisi wa Msisiri, kuna Magari, lakini pia kadhalika kuna kina Mzee Chillo. Labda ukaribu wako na hao wazee ambao nimeutaja au urafiki wako upoje?
Tupo karibu sana, tupo karibu sana. Na wazee wote tuko karibu sana. Kwa mfano kama Msisiri ni kakaangu, lakini pia kuna mzee Hashim Kambi, kuna mzee Chillo, kuna mzee Korongo, wazee wengi sana. Mimi ni marafiki zangu, mzee Mogo Mchungu, wote ni rafiki zangu. Na tunaishi vizuri sana na tunategemeana na tunapeana ushauri kila wakati.
Sawa. Kwa sasa pia kuna mitandao ya kijamii. Labda wewe ni mtumiaji mzuri au mtumiaji sana kwa mitandao ya kijamii, labda Instagram, Facebook, Twitter.
Hapa inaniuzi. Kwa sababu mambo mengine yanakuwa mule yanavuka kabisa maadili. Na ndio maana mimi huwa najiuliza, hivi serikali si ipo? Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza katuma picha. Siku moja nilikuwa napekua simu yangu mimi. Katika kupekua ikatokea picha ya mwanamke ambaye kajipiga utupu kabisa, niko na mwanangu wa kiume. Nikaamua nifunge akaunti yangu mpaka sasa hivi sitaki.
Kwa sasa hauna mawasiliano ya kwenye mitandao ya kijamii Facebook wala wapi?
Sitaki na sitokuwepo kabisa.
Labda kwa watoto wako nao unawashauri vipi?
Watu wangu kwa sababu nawalea katika maadili mema, mimi na mke wangu wako vizuri tu watu wangu. Ya mimi nataka nitimize watoto 12 kwa sababu babangu mzazi amezaa watoto 24. Yeah.
Sawa. Na watoto wanne wote umezaa na mke wako mmoja au labda umezaa mwanzoni au una wake wangapi?
Sina mwingine leo huyo tu.
Na watoto wanne wote umezaa na mama mmoja ambaye anaitwa nani?
Of course, yeah. Maua binti Ali binti Urembo.
Na mama naye vipi, naye ni mwigizaji ama yeye mama tu wa nyumbani?
Ya mwigizaji na filamu zake ameshatoa nzuri tu, na ana kikundi chake kinaitwa Jengua Arts Group, na yeye mwenyewe ndio main character.
Labda kwa mtu ambaye amefanikiwa kuona hizo tamthilia au bado hazijatoka filamu za mama,
Zimetoka nyingi sana, na isitoshe hata watoto wangu wote ni wasanii. Yaani hii ni nyumba ya usanii.
nyumba ya usanii, miongoni mwa filamu labda walizocheza na zikafanya vizuri ni filamu gani na filamu gani?
Yeah. Nimemchokoza Chizi, filamu ya kwanza. Ya pili inaitwa Mchezo wa Watoto. Ya tatu inaitwa Mwanambacho. Lakini nategemea kushuti filamu zingine ambazo inaitwa Ni Huruka Yake. Unaona? Lakini pia naandaa movie ya kiasili katika kabila la mke wangu la Kikwere. Yeah.
Sawa, turudi kwa Kindimu. Kwa nini Kindimu? Kwa nini ulimuita Kindimu?
Nilimwita Kindimu kwa sababu mamake alikuwa anapenda sana kula ndimu katika akiwa mjamzito. Nikaona nimuite mwanangu Kindimu, jina maarufu.
Jina maarufu. Je, Kindimu labda lipo katika kabila lenu au kabila la mama yake, ama Kindimu ni kwa aina gani?
Hapana, Kindimu ni jina tu ambalo nimempa kwa mapendekezo yangu mimi mwenyewe.
Na ni jina ambalo lipo katika vyeti, kila kitu chake ambavyo mtoto kama amezaliwa.
Yeah.
Sawa, mzee wangu Jengua, umeigiza filamu nyingi sana. Miongoni mwa wazee ambao wameigiza filamu nyingi sana ni wewe. Labda kwa haraka haraka ni kama idadi ya filamu ngapi umeigiza?
Sikumbuki, karibu 1000. Yeah.
Miongoni mwa filamu ambazo ulifanya alafu ukaona yes, hapa kweli nimecheza, ni filamu gani?
Ni nyingi mno, ni nyingi mno, lakini naweza nikitaja hiyo filamu ya mke wangu ambayo inaitwa Nimemchokoza Chizi, lakini pia filamu ya na Big Surprise, Kijiji cha Tambua Haki, Husna Nursery School, ya Kiboko Kabisa, na ni filamu nyingi sana kwa kweli.
Sawa. Unacheza karakta nyingi kwenye movie ikiwemo mchawi, mtu ambaye una roho mbaya. Labda casting zile ambazo unacheza kwenye filamu, ukirudi kwenye maisha yako ya kawaida, uliwahi kupata matatizo kutokana na zile casting ambazo unacheza?
Of course, watu wengi huwa wanamuuliza mke wangu na wanangu, baba yenu ndivyo alivyo nyumbani. Lakini mimi naambiaga hivi, unajua hata kama mtu akiwa mlokole, akiwa mwanajeshi, akipelekwa vitani lazima auwe, kwa sababu ndio kazi yake, na mimi ni kazi yangu.
Iliwahi kutokea labda mtaani umepita watu labda wakakuzomea mchawi au na roho mbaya, au watu walikutenga kwa sababu ya ile unavyoigiza?
Yaani hiyo ni wengi sana. Lakini pia nilifika Mbeya, kuna mama mmoja alisikia kwamba mimi nipo pale, basi alikuja akaanza kuniombea kwamba niokoke kwa sababu mambo ninayotenda hayafanani na umri wangu. Lakini kaambia ni maigizo, ambaye sio maigizo, wakati nakuona kabisa unakuwa na roho mbaya, unanyanyasa mkeo, unanyanyasa watoto. Ni basi Ikabidi sasa nitulie, akaniombea pale tukamaliza, kama basi mama nimeshairekebisha, lakini muone ni siri yangu. Oya kibamia usipite pite hapa tuna nani?
Tukimalizia, labda Kindimu ana wiki 2, labda siku ya 40 kuna sherehe au kuna plani gani kama tulivyozoea watoto wengi wakiwa wanatoka 40?
Usiulize wenye unyevu chooni au harufu mbaya chooni. Hiyo kitu lazima iwepo, kwa sababu mwanangu Kindimu lazima ni mwenzi. Na ningependa mwanangu Kindimu nimchukue ili watazamaji nao muone mwanangu Kindimu. Sawa, dakika moja tu. Kindimu kata Shombo, mwanangu, namkaribisha mwanamume yote na ng'ombe 50 hapa. Maana siku hizi kuzaa mtu wa kike sawa sawa na umeokota dhahabu shambani. Sio alikuwa weti. Kindimu. Hebu angalia watazamaji kwanza. Usimeze mate, njoo chukue chombo hiki.
Mzee Jengua, kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea leo, nakupa nafasi.
Kitu cha mwisho ambacho ningependa kuongea leo kwamba nampenda kwa kweli mke wangu, nampenda sana kuliko kitu chochote kile. Lakini pia naipenda familia yangu niliyokuwa nayo. Yaani kuliko kitu chochote. Na ndio maana hata tulipokutana pale niliwaambia kwamba mimi siku yote kama mimi labda send location ninakuwa na familia yangu nyumbani, tunabadilisha mawazo. Napenda sana niwe karibu na mke wangu. Na ninapokuwa niko nje na mke wangu huwa kila wakati mimi napiga. Mimi mpaka wazee wangu wananiambia, la, mzee Jengua nilikuwa nampenda sana mkeo. Maana neno mke wangu halikauki mdomoni. Mimi mke wangu simuiti, si mama Kindimu, si namuita mke wangu, jina la heshima. Na nashukuru kwamba pamoja na kwamba kwenye movie naigiza kama mkali sana, lakini mke wangu sijawahi kumnyoshea kidole, sijawahi kumgombeza wala sijawahi kumpiga, hata familia yangu.
Mimi nashukuru kwa time yako.
Asante, nashukuru, kazi njema jamani.
Asante. Alikuwa ni Mzee Jengua, na dhumuni la kuja hapa tu ni kuja kumtembelea na kumuona mtoto wake mpya Kindimu ambaye ana wiki 2 kama ulivyomuona. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.